لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea ndugu zangu Waislamu kufaidika na mafunzo mbalimbali yanayotokana na sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mnasaba wa mwezi huu wa Rabiul Awwal, ambao wanachuoni wetu wa Kiislamu wanasema ndio mwezi ambao alizaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tunaona tutumie masiku haya kuweza kukumbushana baadhi ya mambo muhimu kama Waislamu ambayo yalifanywa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na sisi tuweze kupata ruwaza njema katika yale ambayo yalifanywa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, katika khutba iliyopita tuliona utoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoanza kazi ya kujiajiri mwenyewe kwa kuchunga mbuzi na kondoo za watu wa Makka kwa malipo madogo sana ambayo alikuwa analipwa. Yote hiyo ni kwa sababu ya kuweza kumsaidia ammi yake mzee Abi Talib, ambaye alikuwa na watoto zaidi ya 11 na hali yake ya kiuchumi haikuwa nzuri sana katika wakati ule. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akajiongeza akiwa ni mtoto wa takriban kwenye miaka 12, 13, akaona awe ni sehemu ya suluhisho la tatizo kwa kutafuta ajira ambayo itamletea kipato halali ambacho atamsaidia ami yake katika malezi yao. Haya ni mafundisho ndugu zangu Waislamu tunayoyapata. Hakuna kazi ya aibu, muda wa kudumu ni kazi halali inayokuletea riziki halali. Na haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vijana wengi leo anaona aibu kufungua kituo cha shoe shiner, akawa anasafisha viatu analipwa hela kwa kusema hii ni kazi dhalili, au akafanya kazi ya kuzibua vyoo akasema hii kazi dhalili, au akafanya kazi ya kufagia ofisini asema hii kazi dhalili. Muda wa kudumu ni kazi halali inayokuletea riziki halali. Hiyo ni kazi halali kwako wewe na unalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbora wa daraja, alikuwa akichunga mbuzi za watu na kondoo, na ikifika jioni anapewa vijisenti, anampelekea ami yake ili maisha yaweze kuendelea. Haya ni mafundisho kwa vijana wa Kiislamu kwamba swala la kujiajiri na kutafuta riziki ya halali halina kazi nzuri na kazi mbaya kwa maana ya viwango ambavyo sisi tumejiwekea, bali ni lazima tuone kazi zote ambazo ni za halali ni halali kwako kuzifanya. Muda wa kudumu unahitaji uweze kupata riziki ya halali. Ndugu zangu Waislamu, katika kipindi hichi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amejiajiri, mtaji wake mkubwa ulikuwa ni vitu viwili: ni sifa alizokuwa nazo za kitabia. Mpaka watu wa Maka kutokana na sifa zile wakambadilisha jina na wakampa jina mpaka jina la Muhammad likasahaulika, wakamwita As-Sadiqu Al-Amin, msema kweli mwaminifu. Watu wote wa Maka walikubaliana kumpa jina lile kwa sababu ni kweli alikuwa anazungumza ukweli na alikuwa mwaminifu katika amana za watu. Mpaka watu wanaokuja Maka kwa ajili ya ibada za kishirikina waliobeba dhahabu zao na vito vyao vya thamani na pesa zao, wakati wakifanya tawafu walikuwa wakifanya tawafu uchi.
Wakati wa ushirikina. Kwa hiyo watahifadhi wapi? Wakati huo ilikuwa hakuna mabenki. Walikuwa wanaambiwa mpelekeeni kijana moja anaitwa Sadiqul Amin Muhammad. Kwa hiyo wanapeleka amana zao, hawamjui na Muhammad hawajui, anawahifadhia. Wanapomaliza masuala yao ya Maka wanakwenda wanazikuta vile vile na anawakabidhi. Kwa jina lile likaenea sio tu katika mji wa Maka, likaenea mpaka katika maeneo ya pembezoni mwa mji wa Maka, kwamba ukienda Maka ukitaka uhifadhiwe jambo lako muone As-Sadiqul Amin Muhammad. Jina likaenea. Huu ndio ulikuwa mtaji wake. Sifa hizi ndugu zangu Waislamu zikamfikia mmoja katika wafanyabiashara wakubwa wa mji wa Maka ambaye alikuwa ni bilionea kwa zama tulizonazo, ni bilionea, anaitwa Khadija bint Khuwailid. Ni mwanamke tajiri mwenye misafara mikubwa ya biashara inayokwenda Sham na Yemen kila mwaka. Na huyu mama akapata zile sifa kwamba kuna kijana mwenye sifa hizi, akamwajiri katika kampuni yake na akawa anamfanyia biashara huku akimchunguza, lakini biashara ilizaa faida maradufu kutokana na uaminifu aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule mama akaona kama kuna mume bora ambaye nastahiki kumpata, niwe naye na familia pamoja naye, anitunzie mali yangu na maisha yangu, basi ni huyu kijana. Bi Khadija radhiyallahu anha akaenda kwa ndugu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akazungumza na kina mama Umu Aiman na ndugu zake wengine kwamba mimi nataka niolewe na huyu kijana ambaye ni mfanyakazi wangu. Wale wakamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamweleza Mtume akasema, na mimi nimemuona Mama Khadija ni mama ambaye ana tabia nzuri, muaminifu, msafi, sina tatizo, kama ametaka hilo basi mimi nitamuoa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mtaji wa ukweli na uaminifu, ametoka katika kazi za kuajiriwa, sasa hivi amekuwa ni mmiliki wa kampuni. Ametoka kuwa ni bachelor, sasa hivi amekuwa ni mume wa mwanamke mwenye heshima katika mji wa Makka. Na si hivyo tu, mama huyu ndio kamzalia watoto wake Mtume sallallahu alaihi wasallam wote kasoro Ibrahim peke yake. Lakini si hivyo tu, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata utume akiwa ndani ya nyumba au akiwa katika ndoa ya Bi Khadija radhiyallahu anha. Mabadiliko makubwa sana. Wanachuoni wanasema yote hayo yametokana na mtaji wa ukweli na uaminifu. Umemtoa katika hali aliyokuwa nayo ya kuajiriwa, amekuwa sasa hivi ni mume wa mtu, amekuwa ni mmiliki wa kampuni kubwa, lakini vile vile amepewa utume, lakini vile vile amepata familia kutokana na mwanamke huyo. Kwa sababu ya nini? Ya kujihifadhi na sifa yake ya kuwa ni mkweli na mwaminifu. Siku zote ukiwa mkweli na ukiwa ni mwaminifu, siku zote utafanikiwa. Hata kama mafanikio yako tuona yanachelewa, lakini elewa mwisho wako ni kufanikiwa, kwa sababu ni mtaji ambao watu wanauangalia. Ndugu zangu Waislamu, Nabii Musa alayhi salam alikimbia katika mji wake kwa kesi ya mauaji. Ameua mtu, ameondoka bila begi, bila nguo, bila kuaga. Amekwenda kuwa mkimbizi katika mji wa Madian. Lakini pamoja na makosa yote hayo, sifa alizokuwa akisifika nazo ni mkweli na mwaminifu. Alipofika pale akawakuta kuna mabinti wawili wanashindwa kunywesheleza mifugo yao kwa sababu kuna vurugu katika kisima. Akaingia akawauliza, wakamwambia mzee wetu ni mzee, hawezi kuja kufanya hii kazi, sisi tunafanya kwa niaba yake. Akasema basi mimi nitawasaidia. Kweli akaingia akapambana, akanywesheleza mifugo yao, kisha akaondoka bila hata kuaga, hataki hata shukurani. Kwa sababu gani? Ya uaminifu aliokuwa nao. Ingekuwa ni mtu sio mwaminifu angeweza kutafuta vitu vingine pale. Lakini baada ya wale mabinti kufika nyumbani, wakamwambia baba yao, ewe baba yetu mpenzi, qalat ihdahuma ya abati, mmoja wale mabinti akasema, ewe baba yetu mpenzi, istajiru, tunaomba umwajiri yule kijana aliyotusaidia. Inna khaira man istajarta, kwa sababu bora ya mtu ambaye utamwajiri katika shughuli zako, alqawiyul amin, ni mtu mwenye nguvu na muaminifu. Yule ana nguvu, tumeona akifanya zile kazi kwa nguvu, ana ujuzi na uzoefu, lakini ana sifa ya uaminifu, kwa sababu kama ingekuwa sio muaminifu angeweza kufanya vitu vingine zaidi ya pale. Nabii Musa alayhi salam Alikimbia kutoka katika nchi yake akiwa ni mkimbizi wanted, anatafutwa. Alipokwenda kwa Mzee Shuaib, Mzee Shuaib akamwambia, nakupa ajira katika nyumba yangu ya kuchunga mbuzi na kondoo, lakini vile vile nakuozesha mmoja katika mabinti yangu. Subhanallah, mtu ambaye alikuwa hajui aende wapi, atakula wapi chakula, lakini kwa sababu ya sifa ya uaminifu, rasilimali aliyokuwa nayo, amepewa ajira, amepewa mke, amepata familia, na wakati anarudi na familia yake Misri, Allah anamuita na anampa utume kama ilivyokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasilimali ni ile ile ya ukweli na uaminifu. Ndugu zangu Waislamu, Nabii Yusuf alayhi salam alitumbukizwa katika kisima, akauzwa kama mtumwa, akawa mtumwa, akawa mfanyakazi wa ndani wa mfalme. Pamoja na yote hayo, alichunga ukweli na uaminifu. Alitakiwa na mke wa mfalme wafanye machafu, ambaye angeweza kuishi kwa raha na angepata kila anachokihitaji, lakini alikuwa ni mkweli na muaminifu kwa nafsi yake na kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Matokeo yake ukweli na uaminifu, akafungwa jela. Lakini baada ya kutoka jela, mfalme ndo anakuja kuelewa kwamba Yusuf alayhi salam alionewa. Alichokifanya mfalme akamwambia, qala almalik ituni bihi, mleteni huyu kijana alionewa. Falamma kallamahu, alipoongea naye na kujua kesi ilivyokuwa, qala innaka alyawma ladaina makinun amin, leo wewe kwetu hapa utatulizana, mwaminifu, na utakuwa na kila kitu ambacho unakihitaji. Na akamwambia unahitaji nini? Nabii Yusuf akamwambia, nifanye mimi kuwa waziri wa fedha katika nchi yako. Kilichomfanya Nabii Yusuf alayhi salam atoke katika hali ya kuwa mfungwa jela, mtumwa, ni kwa sababu alihifadhi ukweli na uaminifu ambao ulimjalia kuwa ni kiongozi katika serikali ya Firaun, ambaye baadaye alikuja kuwasaidia ndugu zake na Waislamu wote waliokuwa wanakuja kwake kwa ajili ya msaada. Ndugu zangu Waislamu, sifa hizi mbili za ukweli na uaminifu ndio moyo wa maadili mema katika jamii yetu. Ndio sifa anazotakiwa awe nazo kila Muislamu, hususan yule ambaye amepewa dhamana ya uongozi, kuwa na ukweli na uaminifu katika kazi yake anayofanya. Moja miongoni mwa tafiti kubwa kufanyika duniani ni utafiti uliofanywa kwa watu zaidi ya 1,500,000. Wote hawa wamekuwa ni sample za utafiti. Na utafiti huu umefanywa katika mabara yote matano duniani, yani mabara matano duniani wamekusanywa katika utafiti huu na taasisi ambayo inaitwa The Leadership Challenge, wakitaka kuangalia uongozi bora na kiongozi bora kwa watu ni yupi. Wakaweka sifa nyingi sana. Utafiti wao walivyoleta matokeo ya utafiti, wanasema sifa ambayo ilichukua namba 1 duniani ya watu ambao wanataja kwamba hii ndio sifa bora anayetakiwa kuwa naye kiongozi katika dunia hii tulionayo ya kidemokrasia ni sifa ya credibility. Na wakatafsiri wakasema credibility ni sifa iliyotengenezwa na sifa mbili kubwa ambazo zimeunganishwa pamoja. Sifa ya kwanza truthful, ukweli. Sifa ya pili trustworthy, uaminifu. Sasa subhanallah, hii ni taasisi isiyokuwa ya Kiislamu, taasisi ya Kimarekani, inatafuta kuangalia walimwengu katika sifa bora za kiongozi aliopewa nafasi yote ya uongozi, katika sifa zaidi ya 20. Sifa gani zilizokuwa bora? Sifa ya kwanza imekuja imebeba sifa mbili, as-sadiqul amin, sema kweli na mwaminifu, ambayo ndio sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tunatakiwa tujifaharishe na utafiti huu kwamba ndio sifa ya mtume wetu, lakini sio tujifaharishe tu, tuishi ndani ya sifa hizo, kuwa ni wakweli na waaminifu katika masuhulia, majukumu, nafasi, ajira, uongozi tuliokuwa nao. Hizi sifa mbili zituongoze. Kinyume cha hivyo, ndugu zangu Waislamu, jamii yetu itakwenda katika hali isiyokuwa nzuri. Katika jamii yetu ya leo, ndugu zangu Waislamu, kumpata mtu mwenye sifa hizi imekuwa nadra sana kutokana na hali ya kidunia ilivyo. Alhamdulillah, watu wengi wamesoma, wana madigrii, wana uzoefu wa shughuli mbalimbali, lakini ukija kumchunguza sio mkweli wala sio mwaminifu. Wengi wako hivyo, imekuwa ni bidhaa nadra sana sehemu zote. Ukweli na uaminifu umepotea, na hii ndio hali ambayo inasababisha jamii zetu kuishi katika hali ambayo tulionayo hivi sasa. Bali watu wamebobea na wamesomea na wana degree za uongo na ulaghai, utapeli na upigaji, Ndio umekuwa ujanja wa mjini. Yaani mtu akiwa mtu mwaminifu mwaminifu hivyo anaonekana kama kapitwa na wakati, lakini yule mpigaji mjanja mjanja yule inaonekana ndio mtu anayekwenda na wakati katika sehemu yote aliyopo. Hii jambo ndugu zangu Waislamu haliendani na taswira yetu kama Waislamu na maadili yetu ambayo tumeachiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali si hivyo tu ndugu zangu Waislamu, ukiwa na sifa hizo za uaminifu, ukweli na uaminifu, utapigwa vita na utaonekana ni mtu wa ajabu. Mimi nina maswali mengi yanaulizwa na Waislamu katika mitandao ya social media. Mengi. Shekhe, je, niache kazi? Shekhe, nifenyeje? Mmoja anauliza, yeye ni dereva. Madereva wenzake wote wanaiba mafuta. Yeye haibi, akifika kule mafuta yake yako salama. Wengine sasa wanasema mbona fulani anapeleka mafuta sawa sawa, mbona nyinyi tu? Wamejitengeneza grupu, yani huyo hasaidiwi akiharibikiwa, anawekewa kila aina ya mitego, atereze, aanguke, ile sifa yake ianguke. Kwa nini? Kwa sababu mkweli mwaminifu. Mwingine yupo katika mashirika ya umma, hataki kupitisha marisiti na macheki ya uongo. Anasema kila siku anaandikiwa malalamiko kwa viongozi wake wa juu, anawakwaza, ana majivuno, haelewani na wenzake, kila siku anaitwa kuhojiwa, kila siku. Kwa nini? Kwa sababu lile genge ambalo limekaa la utapeli, yeye anapambana nalo. Yeye ni mkweli na mwaminifu, lakini sasa ndo anaonekana muovu, anasemwa vibaya. Kwa sababu gani? Waliomzunguka wote ni watu ambao hawana sifa hizo. Kwa hiyo hali ipo katika jamii zetu ndugu zangu Waislamu, na nyinyi ni mashahidi na mnafahamu hali iliyopo katika jamii. Ukiwa mkweli na mwaminifu utapigwa vita na wale ambao wamekuzunguka wasiokuwa na sifa hizo, kwa sababu unawavua nguo, unawaaibisha, unawadhalilisha, unajionyesha kwamba wewe labda ni msafi sana, wao ni wachafu. Kwa ni lazima wakuchafue, ni lazima wakutoe katika ile track ulionayo na sifa ulizonazo, uchafuke kama wao. Hii ni hali mbaya ambayo imeenea katika jamii yetu ndugu zangu Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, uongozi ni amana, ni amana nzito, na kesho mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala yatakuja kuwa ni majuto makubwa kama uko katika nafasi ya uongozi, dhamana yote ambayo umeipewa ukaitumia vibaya. Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema, bainama an-nabii sallallahu alaihi wasallam jalisun fi majlisihi yuhaddith alqauma, wakati mtume akizungumza na sisi katika majlisi yake, jaahu arabi, mara akaja mbedui kutoka jangwani, faqala ya Rasulullah, akamwambia mtume wa Mwenyezi Mungu, mata saa, lini kiyama? Wa madha Rasulullah yuhaddith, lakini mtume hakumsikiliza, akaendelea kuwa anazungumza na wenzake. Akarudia tena, ya Rasulullah, mata saa. Mtume akawa anaendelea, akamsikia lakini anaendelea. Mwisho alipomaliza mazungumzo yake, qal aina sailu min as-saa, yuko wapi aliyeuliza kuhusiana na kiyama? Yule akasema ana ya Rasulullah, mimi hapa ndo nimeuliza. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha dhuyi'atil amana, inapopotezwa amana, uaminifu ukapotezwa kwa maksudi, fantadhiru saa, basi wakati huo subiri kiyama. Na wanachuoni wa hadithi wanasema kiyama hichi hapa hakikusudiwi kiyama kile cha siku ya mwisho, bali ni kiyama cha sehemu hiyo ambayo amana imepotezwa, ni lazima itaharibika. Qalu ya Rasulullah, wakasema yeye mtume wa Mwenyezi Mungu, ma idha'atuha, amana inapotezwa vipi? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhir saa. Jambo la uongozi, jambo la usimamiaji, jambo la majukumu akakabidhiwa mtu ambaye hana sifa hizo, ngojea kiyama, yani ngojea maharibiko katika jambo hilo. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelekeza kwamba amana maana yake ni kumweka mtu munasib fil makani almunasib, katika sehemu ambayo ananasibiana nayo kwa sifa mbili za ukweli na uaminifu. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyesha kivitendo swala hili la amana, na hasa katika sekta hii ya uongozi na kukabidhiwa majukumu. Abu Dharr, mmoja katika masahaba wa mwanzo kabisa katika Uislamu, anasema katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim, qultu ya Rasulullah, nilimwambia siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ala tastamiluni, kwa nini usinitumie ukanipa cheo cha uongozi? Maana yeye ni katika watu waliosilimu Maka wa mwanzo kabisa, lakini kuna watu wamesilimu Madina mwaka mmoja, miaka miwili, amekuwa governor, amekuwa sijui anakusanya zaka, siku nyingine anashangaa mimi mtu wa siku nyingi. Ikabidi amfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, ala tastamiluni, kwa Kwa nini usinipe cheo, ukanituma majukumu, madaraka, nipe nafasi ya uongozi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Abu Dharr, fadaraba biyadihi ala mankabi, akanipiga katika bega langu hivi. Thumma qal, kisha akasema, ya Aba Dharr, ewe Aba Dharr, innaka dhaif, wewe ni mtu dhaifu. Subhanallah. Huyu Aba Dharr amesifiwa kweli kweli katika vitabu vya hadithi kutokana na uchamungu wake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia innaka mru'u dhaif, hakika wewe ni dhaifu. Wa innaha amana, na hichi ambacho unakiomba hichi ni amana. Wa innaha yawma alqiyama khizyun wa nadama, na hichi unachokiomba siku ya kiyama kitakuwa ni udhalili na majuto. Illa man akhadhaha bihaqiha, isipokuwa mtu atakayepewa nafasi hii akiwa na uwezo nayo. Wa adda alladhi alayhi fiha, na akatekeleza katika majukumu aliyopewa. Ya Aba Dharr, ewe Aba Dharr, inni araka dhaifan, mimi nakuona wewe ni dhaifu. Wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, na mimi nakupendea wewe kile ambacho nakupendea katika nafsi yangu, siwezi kukupa nafasi ikakuangamiza. Ndio maana ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, la ta'maranna ala ithnain. Na akampa usia akamwambia, hata ukichaguliwa kwamba kuna watu wawili wakakuchagua wewe uwe kiongozi wao, usikubali kuwa amiri, huna uwezo huo. Subhanallah, maneno mazito ambaye anaweza kumfanya Abu Dharr akasirike kwamba hata watu wawili siwezi kuwaongoza, huu udhaifu wa hali gani? Lakini Mtume anamwambia mimi nakupenda na napendelea leo katika nafsi yangu nakupendelea wewe, usikubali uongozi hata kuongoza watu wawili, wewe dhaifu, huna uwezo huo. Wala tuwalianna mala yatima, wala usikubali kuchukua jukumu la kutunza mali ya yatima. Subhanallah. Hadithi hii ndugu zangu, wanachuoni wameizungumza kwa marefu na mapana, si kwa sababu ya kumshusha Abu Dharr katika nafasi ya uchamungu, la, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua madhaifu alionayo, madhaifu alionayo katika nafsi yake yangempelekea katika hali kama hiyo. Ndugu zangu Waislamu, kijana mmoja wa kisahaba alisisitiza sana kufuatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Khaibar, na akawa muda wote yuko na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa vita vimemalizika, watu wameshafunga ngawira zao wanaondoka, ukaja mshale haujulikani ulitoka wapi, ukaingia kwenye shingo la kijana, ukatokezea upande wa pili, akafa pale pale. Masahaba wakaja wakasema, ya bushra, hii habari njema, shahid, ndugu yetu amekufa shahidi, wakati tumeshamaliza vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, ashamlatun la tahtariqu alayhi, huyu kijana anachomwa na moto kutokana na nguo aliyoiba. Ghallaha min almuslimin yawma Khaybar, ameiba nguo ambayo ilikuwa ni ngawira za Waislamu, akasema hii naificha hii, nitampelekea zawadi mke wangu. Ilikuwa ni mali ya Waislamu, akaiba kipande cha nguo. Mtume anasema msimbashirie huyu bwana pepo, huyu anachomwa na moto kutokana na nguo aliyoiba katika ngawira. Sasa ndugu zangu ambao wapo katika masukulia na amanati, iwe ni serikalini, iwe ni katika taasisi za umma, iwe ni taasisi binafsi, ambao wanajihalalishia kuchukua mali ya umma kwa matumizi yao binafsi, hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inawahusu. Faqala rajulun min al-ansar, ya Rasulullah, aliposikia yale maneno, ya Rasulullah, na mimi nimeiba kanda mbili. Maka aliogopa sasa, wake huyu kaiba shuka, sasa mimi nimechukua kanda mbili, sijaomba, nimeona tu nzuri nikazichukua nikazificha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yuaddadu laha mithluhuma fi nari jahannam, unatayarishiwa kanda mbili kama ulizoziiba katika moto wa jahannam, utakwenda kuzivaa kanda mbili. Unaweza kuona ni kitu kidogo sana, lakini sio mali yako, mali ya umma, mali ya Waislamu, hujagawiwa. Sasa hii amana ambazo zipo katika mujtama na zinapotea ni kwa sababu Waislamu haturudi katika mafundisho haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo nafasi za ajira, vyeo, uongozi katika jamii yetu tunapeana kwa kujuana na undugu, si kwa sababu ya sifa ambazo mtu anazo. Hii ni khiana kubwa, na kama utafanya hivyo, kila makosa yanayofanyika kwa sababu hiyo, wewe unafungwa. Yule mtu atakapokuwa anaiba, anafanya uharibifu, kwa sababu wewe umemweka pale, si kwa sababu ana zile qualifications, kwa sababu tu mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, rafiki yangu, tulisoma naye, si jirani yangu, si na hivi, lakini ni jitu la hovyo, hizi tapeli, ukaliweka katika sehemu kwa sababu mimi nimempa nafasi, uelewe kwamba maovu yote anayoyafanya yule mtu, wewe ambaye umemweka pale una sehemu, una share Katika uovu ambao unafanyika. Ndugu zangu Waislamu, nchi yetu inaelekea katika chaguzi, na kama wewe unajihisi ni mwaminifu, mkweli na mwaminifu, nafasi ya kugombea zipo na itakuwa kwako ni ibada kubwa sana, kwa sababu unajua mimi labda na ukweli na uaminifu kuliko wengine. Kwa hiyo chukua nafasi, gombea kwa ajili ya kuleta mizani na uadilifu katika jamii. Lakini kama huna, ukabaki nje, basi hakikisha mtu ambaye utamchagua, utampa kura yako, awe na vigezo hivyo viwili: mkweli, mwaminifu, mkweli, mwaminifu. Basi ukijiridhisha kwamba ana vigezo hivyo viwili, ukatoa kura yako, utakuwa umetoa shahada ya ukweli hata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukampa mtu kura kwa sababu amekupa kofia, sijui amekualika kwenye nini, sasa huyu inampa kura kwa sababu hiyo, basi uelewe kusema kweli atakachokiharibu kule, wewe ndio umempeleka katika ile nafasi. Utakuwa na share katika yale maovu ambayo yatakuwa yanafanyika katika jamii. Kwa hiyo Waislamu washiriki katika swala hili. Uislamu haukatazi Waislamu kushiriki katika masuala ya uchaguzi. Tumesema Nabii Yusuf alayhi salam aliomba nafasi ya cheo katika serikali ya Firaun. Serikali ya Firaun sio serikali ya Kiislamu, ni serikali ya dhulma, ni serikali ya shirki. Yeye mwenyewe anaitwa Firaun. Lakini Nabii Yusuf alisema, ewe mfalme, naomba unipe nafasi ya uwaziri. Kwa nini? Kwa sababu alijiona yeye ni mkweli na mwaminifu, na akiwa katika ile nafasi pamoja na sera za ufisadi za Firaun zilizopo, yeye ataweza kufanya mazuri kuliko angeingia mtu mwingine. Kwa nafasi tulionayo sisi, nchi yetu haiongozwi na Qur'ani na Sunna, inaongozwa na katiba ambayo imetengenezwa. Inawezekana inakwenda kinyume na mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu, lakini wewe Muislamu mwaminifu na mkweli kuwepo katika sehemu ya uongozi, ukatekeleza uaminifu na uadilifu, utakuwa umepunguza ufisadi katika jamii tuliyokuwa nayo. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikri hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaban birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.